Bwana, tuko na Mnandi Junior, shabiki mwanachama kindakindaki wa Simba Sport Club ambaye huwa anatoa fakti sana kabla ya mchezo na baada ya mchezo. Nimemfuata hapa aweze kutugaia mawili matatu kwa jicho lake la kiushabiki, lakini pia la kiuchambuzi vizuri zaidi kutazama kila ambacho kitakwenda kujiri katika dimba hili la Azam Complex Chamazi hapa jijini Dar es Salaam. Bwana Mnandi, mambo ni aje?
Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kunijalia pumzi, insha Allah nimeingia hapa tena kwa mara nyingine tena hapa uwanja wa Azam Complex kuja kuona wale watani zetu ni kipi kilichowafanya wakimbie hapa na waende pale KMC. Mimi nataka nijue leo kilichowakimbiza watani zetu, tutakitafuta mpaka tukione. Yaani leo ni msako mpaka kieleweke.
Lakini bwana Mnandi, tunakuja hapa tukiwa na rekodi ya kupoteza mbele ya Azam kwenye uwanja mkubwa, uwanja unaochukua mashabiki zaidi ya milioni 60, 60,000 imeni, nikizungumzia dimba la Benjamin William Mkapa. Leo umekuja nyumbani, ugenini mmepigwa na hapa ni nyumbani kwao. Bwana Mnandi, unaitazamaje taswira ya wachezaji wako na wachezaji wa Azam FC?
Kwanza kwa msimu huu niseme kwamba ametubahatisha. Ametufunga kwenye NBC Premier League kwenye mchezo ambaye sisi tulikuwa nyumbani Benjamin Mkapa magoli 2-0, lakini pia alitufunga pale New Amaan Zanzibar. New Amaan Zanzibar alitufunga kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup ambaye amefanyika pale, ametufunga. Kwa hiyo naamini binafsi ametubahatisha katika hizo mechi mbili, lakini tulikuwa bado hatujaongeza hao wachezaji kwenye hili dirisha dogo. Kwa hiyo naamini kwa sasa hivi Simba amejipata. Kwa hiyo yoyote ambaye ataingia kwenye 18 zetu lazima tumnyonyoe. Hatujalishi kwamba tuko Chamazi, Azam ndo nyumbani kwake, ni uwanja wa kujidai, lakini uwanja huu pia ana historia nao mbaya wa kupoteza. Sisi ndo ana historia nao nzuri wa kutoa nao sare. Tulitoka sare hapa kwenye michezo takriban miwili tuliocheza naye hapa yote ya ligi kuu, tukatoka sare, hatujapata ushindi. Kwa hiyo naamini leo itakuwa mchezo wetu wa kwanza Azam kuwakanda tukiwa nyumbani kwao hapa hapa.
Lakini pengine umesema ya kwamba amejipata na tunafahamu ya kwamba siku za nyuma karibuni kwenye mchezo ambao mliokutanisha nyie dhidi ya Pamba Jiji ulikuwa ni mchezo ambao ulikuwa wa jasho, machozi na damu, lakini mwisho wa siku mkapoteza, mkadondosha alama mbili, maana yake ya 1-1. Pengine ikitokea Azam wakakaza zaidi kwenye game ya leo, mtasema umewakamia, mtasema ni kiwango chao bora, ama mtalaumu wachezaji wenu kwamba hawajakaa kwenye quality yao ambayo ilitakiwa kuifanyia kazi siku ya leo?
Kwanza Azam ni siwabeze, Azam wana timu bora, wana kocha bora, lakini tu kwamba walitengeneza mazingira kwenye mchezo uliopita dhidi ya watani zetu uliopigwa pale Benjamin William Mkapa. Baadhi ya wachezaji muhimu waliishia benchi tu, hawakugusa. Na Chitambala leo asicheze tena, inawezekana akaanza kwenye first 11, lakini mechi iliyopita alikalia mbao ndefu mpaka mechi inaisha. Lakini umeona Sadio Kanouté hakuanza na alikalia mbao ndefu mpaka mechi inaisha. Lakini kuna baadhi ya wachezaji hawakuwepo kabisa ambao walifanya vizuri kule kwenye Mapinduzi. Unaona kabisa kwamba Ibenge alitengeneza mazingira ile mechi afungwe. Ile sare imetokea tu, lakini mazingira alitengeneza ili afungwe, ili mradi atengeneze historia nzuri kule ambaye anahitaji kwenda, kwa sababu unaona alitengeneza familia alivyocheza Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo Simba sio timu ya kubeza, Simba sio ya kufananisha na Azam na wala vilabu vingine vyovyote, kwa sababu watu naamini wamejitamba kwamba wanaweza kupata matokeo kwenye mchezo huu, lakini bado tumesikia wamepata nguvu upande wa pili, na baadhi ya watu wao ambao tunajua wanakuwa ni steward kwenye timu ya nyuma mwiko wapo hapa, wamekuja kushuhudia kwamba Azam wanapata matokeo namna gani. Tuwaambie tu, mmetoa sare Benjamin Mkapa, sisi walitufunga Benjamin Mkapa, lakini hapa tulitoa naye sare kwenye michezo miwili ambayo tulicheza hapa, hatukupata matokeo. Kwa mara ya kwanza first leo Azam anakufa kwenye uwanja wake wa nyumbani. Hii Simba ni hatari.
Bwana Mnandi, mimi nitakutafuta baada ya dakika 90 tuweze kuzungumza kwa kile ambacho umekisema sasa, tuone pengine baada ya mchezo wenyewe utasema kipi.
Kabla ya dakika 90 kuna ujumbe ni upeleke kwa Zaka za kazi, lakini upeleke kwa Hashim Ibwe, ni upeleke kwa Popati kwamba walichokifanya kwa ajili ya kuweka kiingilio cha gharama kubwa sio kuikomoa Simba, watajikomoa wao kama watu wa Simba hawatokuja uwanjani kwa sababu wao hawana mashabiki. Watu wao ndio wao wanaingia bure. Kumbe waliweka 15,000 ili wajaze watu wao waingie bure. Wanajua Simba wasipokuja kwa wingi watajaza watoto wa shule, watakuja kuisupport timu yao. Hata kama tutakuwa tumeingia watu 10,000 tu. Sawa? Hata kama kwa sababu uwanja haufiki watu 10,000, lakini hata kama tungekuwa tumeingia watu 10,000, hata kama ungekuwa unafika watu 40,000, bado Simba itapewa support na itapata matokeo. Na hata ikiwezekana mashabiki wa Simba tuliokuja hapa wote tutoke tuwe nje ya fence, hawa leo tunawanyonyoa bila shaka. Kwa hiyo kiingilio kwamba kimewekwa kikubwa kwa sababu waingize watoto wa shule ili wakawasupport. Ndio sababu ni